Na mwingine aongee. Asante sana.
Asante sana dada Maria. Osti, naweza kuongea kidogo dakika 5, dakika 4, nataka nishuke. Please. Najua sio nafasi yangu, kuna wengine nimewakuta, lakini naomba hasa kama naweza kupata nafasi special.
Ongea, ongea.
Jamani, kwanza niwapongeze sana wanaharakati wenzangu, niwapongeze kwa kweli. Kazi tunayofanya ni kazi kubwa na tulipotoka na tunapoelekea umbali, kusema ukweli, umbali umebakia mdogo sana. Yaani kama ng'ombe tushamla mpaka kwenye kiuno, tumebakia ile miguu ya nyuma na mkia tu. Yaani kama ng'ombe kiukweli, yani kama mtu una akili ya haraka haraka, kama una akili ya kuona mbali, kama ng'ombe tushamla mpaka kwenye kiuno. Kwenye kiuno maana yake namaanisha nini? Kwenye kiuno ile miguu ya nyuma ndio Tanganyika. Mimi nawaambie tu ukweli, ile miguu ya nyuma ile miwili ndio Tanganyika yetu, ndio tunaenda kuipambania kuanzia tarehe 7. Tukishaimaliza ile miguu ya nyuma inabakia mkia. Mkia ndio huko Zanzibar. Sema mkia huwezi kutusumbua sana jamani, huo mkia tusiuwaze sana. Sisi tunatakiwa kwanza tuangalie hii miguu ya nyuma, yaani hii miguu ya nyuma lazima tuiangushe, alafu hao wa mkia ndo tutajuana nao tukishaiangusha mguu wa nyuma. Kwa hiyo mimi nipende kwanza kusema kwamba nawapongeza na safi sana, tukazie hapo hapo, tuendelee na hizi nguvu, tuendelee na hizi harakati, ila nachotaka tu kusisitiza ni kwamba jamani, tuliokuwepo ground tusiogope wala tusiogope hivi vitisho, manake tumepata vitisho vingi toka watu tunajijua tulioanza kusambaza vipeperushi na vitisho ni vingi, na watu maspai wameanza kuwa wengi, kwa sababu hawa jeshi la polisi wameanza kuleta hawa ulinzi shirikishi, sijui wanaita ulinzi shirikishi, hawa ndio UVCCM wenyewe wameanza kuwatembeza mitaani huku kuanza kuwafuatilia watu ambao wanasambaza vipeperushi, lakini sisi tunajijua na tunajua kabisa movement zetu tunazifanya vipi. Kwa hiyo tunaenda kwa faze, tunaenda yani hakuna kurudi nyuma. Tushaanza faze ya kwanza, tunamalizia faze ya pili, tukitoka faze ya pili tunakuja faze ya tatu mpaka tunapofika tarehe 6, tarehe 5, tarehe 6 mwezi wa saba. Faze zetu zote za kusambaza vipeperushi, za kutoa taarifa, za kuwapa watu taarifa ya maandamano inakuwa tayari imekamilika. Kwa hiyo mimi nichotaka nisisitize ni kwamba ndugu zangu wa mikoa yote, wa Mwanza, Dodoma, Karatu, Arusha, kila sehemu, hakuna kurudi nyuma, hakuna kukata tamaa, hakuna kuogopa.
Haya, kidogo nitapata tuone hapa kuna nyuma huko kuna watu wasema
Ni bora ukakamatwa au ni bora ukafia kwenye kupambania nchi yako.
haya nimepajua.
Na tayari tushasema safari hii hatuwezi kufanya makosa tena kama tulivyofanya Moshi 29. Safari hii hatufanyi makosa. Safari hii tunatoka na hatutoki kizembe. Hatutoki kizembe. Yaani hatutoki kizembe. Watakavyofanya wao na sisi ndio tutafanya hivyo hivyo. Safari hii tumesema kabisa, tumekubaliana. Tunatoka kawaida. Yaani ile asubuhi ile usiku tunaanza kawaida. Tuna mabango yetu, tuna bendera zetu, hatutaki tuanza kuchoma kitu cha mtu yoyote, hatutaki. Ila watakapoanza kuanza kututumia mabomu ya machozi, watakapoanza kutaka kututawanya, watakapoanza kutaka kutuzuia maandamano yetu yasifanyike, sasa sisi ndo tutadili nao kistaili hiyo. Tutachoma kila, tutafanya kila tunachoweza kukifanya ili twende tukakomboe nchi yetu. Kwa hiyo mimi nipende kusema kwamba jamani, hii nguvu tuliokuwa nayo sasa hivi tuendelee nayo hivi hivi. Yaani hii nguvu ya kusema watu wa Blodi, tunashukuru sana kwa sapoti zenu tunazowapa watu wa ground, sapoti hizo ziendelee, mikakati hiyo iendelee. Na nyinyi UVCCM, nataka kuongea na UVCCM. Yaani UVCCM, kama unajijua UVCCM na unaamini, unakiamini ambacho nakitetea, basi tukutane Sabasaba. Tukutane Sabasaba barabarani ili tupate kujibishana majibu yetu vizuri. Kama nyinyi mnaamini kwamba oh, sijui mtataka kutuamia amani, mnahisi kama nchi yetu hii ina amani, au mnahisi nchi yetu hii jinsi inavyoendeshwa sasa hivi inaendeshwa kiuhalisia au kisahihi kabisa, basi tukutane tarehe 7 Sabasaba, Na nyinyi mkiwa kwa wingi huo huo mliokuwa nao, kwa sababu nyinyi machawa tunaamini mko wachache sana. Sasa kama mnaamini kama nyinyi mko wengi na mnakiamini mnachokitetea, basi na nyinyi tukutane barabarani hiyo tarehe 7 mwezi wa 7, ndo kitaeleweka vizuri, ndo tutaongea. Mimi nahisi ndo tutaongea kauli moja wote, lakini kwa sasa hivi naomba mtuache, naomba mtu yani muendelee hasa kuja kama hivi kujaza live, mkikae mkitulia, mkisikiliza hasa kila kitu tunachokiongea, kwa sababu mi naamini kabisa kuna baadhi wa UVCCM njaa tu ndo zinawafanya kama wamekuwa wandaazimu. Njaa, yani njaa na uchawa ndo zinawafanya wamekuwa kama mataira, kama mazezeta, kama maroboti, yanapelekwa tu kama hayaelewi jinsi yanapoenda, ni njaa. Lakini hiyo njaa, amini kabisa kwamba sisi tutakapokomboa nchi yetu tunataka tutokomeze hiyo njaa. Nyinyi mnaamini kwamba ukipewa 10,000 ya leo, ukila leo na kesho, basi utapata tena 10,000 nyingine kesho kutwa. Sisi hatutaki kuishi maisha hayo. Sisi tunataka tuishi maisha ya kwamba unajua kabisa bwana, nafanya kazi, napata mshahara, huu mshahara utanibeba kwenye future yangu ya mbele, kwenye maisha yangu miaka 5, miaka 10 ijayo. Hatutaki kuona eti mtu unapewa 10,000 unatumiwa bando, eti oh, unatumiwa bando. Nimeona live yao juzi wanasema oh, nyinyi hapa kuna watu sasa hivi hawafanyi kazi zao zinavyotakiwa, wanatumiwa mabando, wanaenda kuingia kwenye live za mapenzi sijui nini, eti wanacrashiana kwamba eti wanatakiwa hizo bando wakitumiwa wao wanakuja kwenye live zetu na kuzidiscuss live zetu. Ikabidi nicheke kwa kweli. Nyinyi UVCCM mmekuwa kama mataira, mazezeta, maroboti. Ila nachosema kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 tukutane rodi, tukutane barabarani, hapo ndo wote tutaongea lugha moja. Asanteni sana na tuendelee na harakati. Mimi niko chini hapa, dada One Love.
Aya, sawa, asante. Abe.
One Love, samahani kidogo, niko naomba niongee kidogo, samahani lakini
Sawa, hamna shida, maana mimi sijui hata ametangulia nani.
kuna wazo nilikuwa,
Sema nakuwa nashindwa kuwasha mic maana sehemu yenyewe niliyopo siwezi kuwa free kuongea.
Yeah, I think nimewakuta watu wengi sana hapa, mtanisamehe kwa sababu tu ya muda. Nimetoka kula tu ndo maana narudi kazini kidogo. Samahani, nilikuwa nina wazo. Hawa CCM au hili wazo la Samia kurudisha au kukanseli hii tarehe ya leo ambayo ilikuwa ya kumsikiliza Mheshimiwa Lissu kupelekwa mahakamani na kuiweka tarehe 6 ni wazo ambalo ni zuri kwa sisi watu wote ambao tuna target ya kutoka tarehe 7. Kwa sababu gani? Tarehe 6 watu wote wa Dar es Salaam tunakutana Kisutu. Tunakutana Kisutu ambapo tutaunga mpaka tarehe 7. Tukifanya hivyo kutakuwa tarehe 7, tukitoka tarehe 6 wote tukakutana Kisutu, wote tukaweka nyomi tarehe 6 Kisutu, ile Kisutu yote ikajaa, asionekane mwanajeshi, asionekane, tuonekane sisi wananchi tu tarehe 6 hiyo, ambapo tukitoka hapo sasa tunaunga, hakuna kurudi mpaka tarehe 7. Tukiamkia tarehe 7 hakutakuwa na kampuni yoyote itapeleka vitu maonyesho hayo ya Sabasaba. Hakutakuwa na mfanyabiashara yeyote ambaye atabeba vitu vyake kwenda. Yale maonyesho yatakuwa ni empty. Kutakuwa hakuna mtu yeyote. Kwa hiyo Samia kama amefikiri hiyo tarehe 6 ndo atatukomesha sisi au sisi tutarudi nyuma, my dear, umewaza kutoka mkunduni, hujawaza kutoka kichwani. Hilo wazo ni zuri kwetu sisi wanaharakati. Hilo wazo ni zuri kwa Watanganyika wote. Hilo wazo ni zuri, ni zuri sana na yani asante sana wewe Samia. Kama wewe ndio uliongeza tarehe na ukaweka tarehe 6. Asante Mungu. Hiyo tarehe ni nzuri sana. Sisi tutaunga mpaka tarehe 7. Sisi watu wa Mbezi, watu wa Mbezi Magufuli, watu wa Mbagala, wote pigeni nyomi. Wote tukutane Kisutu. Watu wote tukutaneni tarehe 6 Kisutu. Tunaanzishia pale pale. Yani nasemaje? Samia hajawaza Yaani kama ni serikali ya CCM ndo maana mmeambiwa na Heche, nyinyi hakuna chochote, mmeshindwa hata kutengeneza toothpick kwenye nchi yenu miaka 65. Tunakuja tarehe 7 kuwatoa na tunaanza tarehe 6. Tarehe 6 watu wa Mbagala, watu wa Mwenge, Kibamba, Mbezi, wote tukutane, tupigeni nyomi la kutosha pale Kisutu. Alafu tuone sasa kama sasa hivi tupromotini hii siku ya tarehe 6, tuone Samia kama tena atarusha tarehe mbele, kwa sababu wanatuogopa sisi. Tumepiga promo tarehe 11 ambayo ilikuwa ni leo, ili twende Watanganyika wote twende Kisutu, wamepandisha. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wanatuogopa, wanatuogopa. Na kama mnatuogopa, toweni askari tarehe 7 waje watulinde sisi tukiwa tunaandamana barabarani. Na kama hamtafanya hivyo, sisi ile nchi yote tunaichoma moto. Hatujali, kwa sababu nyinyi hamtupi sisi sehemu ya kupumulia. Tutachoma moto kila kinachoitwa chochote cha serikali, chochote mpaka pale mtakapoondoka madarakani. Tarehe 7 na tunaanza tarehe 6. Tarehe 6 Watanganyika ni tarehe nzuri. Ni tarehe nzuri sana Watanganyika wote, ndo tarehe ambayo sisi tulikuwa tunaitaka na ndo tulikuwa tunaitamani kweli kweli. Tuanze maandamano yetu tarehe 6 kuamkia tarehe 7, na tunaanzia pale pale Kisutu. Watu wa Mbezi, mimi nitakuwa na firimbi, tutokeni na firimbi. Mambo ya Lissu yakiisha, tunapuliza firimbi, tunaliunga muda huo huo, maana hizi kesi zinaishaga jioni. Kwa hiyo sisi tunaunga siku hiyo hiyo asubuhi tarehe 7. Hakutakuwa na mpumbavu yeyote atakayeamka kupeleka kitu chake maonyesho. Hakuna hata hao wachekeshaji wasenge wa hakuna. Hakuna kabisa. Kwa hiyo hii issue ya tarehe 6 jamani, tujipongezeni. Tujipongezeni, ni kama wamempiga chura, wametuongezea mwendo. Wametuonyesha njia. Watu wa Mbagala, watu wa wapi, wote tupigeni nyomi Kisutu pale. Kwa sababu wanatuogopa, hakutakuwa na kitu chochote. Tokeni Watanganyika, tutokeni tupige nyomi Kisutu tarehe 6. Na ndo hapo hapo tutaanzishia maandamano. Pale pale Kisutu, kesi kishaisha, sisi tunaliunga. Hata kama wakiwa wanamtoa wanamwachia, tutaunga naye. Tutaunga naye na kila Mtanganyika tutoke na simu. Tarehe 6 kila Mtanganyika anaitoka barabarani, toka na simu. Ukiona askari amenyosha hata kirungu, mpige picha, mtumie Mange, piga picha, tuma kwa Sativa, piga picha hivyo. Tupigeni picha za kutosha, kwa sababu na Mo 29 simu zetu ndo zimetusaidia kurekodi matukio. Turekodini kila hatua itakayofuatia pale Kisutu. Turekodini wanajeshi watakaotusogelea, watakaotunyoshea kirungu, watakaotufanyia, rekodini wote. Tutarekodi kila kitu. Watanganyika tuna ushindi. Watanganyika tumeamka. Tutokeni kwa wingi tarehe 6, twendeni Kisutu kuamkia tarehe 7, maandamano yako pale pale. Wamtoe Lissu, wasimtoe Lissu, sisi nyumi tunaenda kulijaza pale. Watanganyika twendeni jamani, hii ndio chance nzuri. Wote Watanganyika tukutaneni Kisutu tarehe 6. Ili tarehe 7 itukute sisi tuko barabarani, tuzuie wale watu wanaoenda kuonyesha wale watu maonyesho, sijui ni uchafu gani wanauonyeshaga Sabasaba. Hakuna hata mmoja atakayetoa pua yake kwenda kule kuweka vitu vyake. Haya makampuni yote tutakuwa tumeyaparalyze, nchi yote tutakuwa tumeiparalyze. Hakutakuwa na kitu chochote kitafanyika. Twendeni. Kwa hiyo hii tarehe 6 Mungu amesimama na sisi Watanganyika. Sisi tuna Mungu. Sisi tunaongea hapa tukiwa tuna Mungu. Mungu anajua. Yani mimi nilifurahia sana ilivyotamkwa tu tarehe 6. Tarehe 6 ni tarehe ambayo ni nzuri, tutazuia kila kitu. Kwa hiyo Watanganyika, Watanganyika kwa pamoja tutokeni tujaze nyomi pale Kisutu tarehe 6 kwa ajili ya kumsikiliza Mheshimiwa Tundu Lissu, kusikiliza kesi yake itaendaje, wamwachie, sisi kwetu itakuwa ni sawa, waendelee kubaki naye, sisi kwetu itakuwa ni sawa, kwa sababu tutapiga ndege mmoja, ndege wawili kwa jiwe moja.
Tutapiga ndege mmoja, ndege wawili kwa jiwe moja. Tutaparalyze na yani Watanganyika, I wish, hebu fikirieni na nyinyi hiyo tarehe 6, alafu mje muongee hapa.
Disconnected.
Fikirieni hiyo chance tuliyopewa. Tukipiga nyomi kwanza kwanza hiyo siku kila Mtanganyika, dunia nzima watu wote watakuwa wanatazama. Kwa hiyo tukipiga nyomi la kutosha pale tarehe 6, Watanganyika sisi nchini yetu, Watanganyika sisi tutapiga vigeregere na tutaimba, tutakuwa na nyomi. Watu wa Mbagala tukutane, watu wa Mbezi tukutane hapa, hata kama tuki nini, akitolewa au akirudishwa magerezani, sisi tuna letu la tarehe 7 tunaunga pale pale. Kwa hiyo Watanganyika, mimi nimepanda hapa, mtanisamee sana, na nataka sitashuka bila kumpa neno Haji Manara. Haji Manara amesema kwamba Tanganyika ilishafukiwa. Sasa nakwambia hivi, sitaki kukutukana wewe Arubino, sitaki kabisa, kwa sababu bado nina kizazi, ila wewe Arubino huna akili. Situkani Watanganyika, situkani, ila huyu Arubino akili hana. Huyu Arubino akili hana, na tarehe 7 tunakuja kuifukua kama hiyo Tanganyika ilifukiwa, tunakuja kuifukia. Msenge huna akili, badala ya kutetea Tanganyika yako wewe Arubino unasema eti Tanganyika ilifukiwa. Umekaza fuvu la shingo, ndio maana ukazaliwa hivyo. Mungu atanisamee, bado nazaa, lakini huyu Arubino sijakutukana bado, ila comment section kama umepita, I think umepata tusi kuliko hata haya. Kwa hiyo wewe Manara, tarehe 7 tunakuja kufukua hiyo Tanganyika unayosema ilishafukiwa. Tunakuja kuifukua kwa umoja, kwa pamoja tunaweza na tutaifukua. Na watu kama nyinyi, tuna dawa zenu zinachemka, dawa zenu zipo zinachemka. Umeniuzi sana, yaani mtu Mtanganyika unakaza fuvu, ilishafukiwa, ilishafukiwa. Tunakuja kuifufua Arubino mmoja we, msenge mmoja. Asanteni Watanganyika, sijatokana.
Umeona, ngoja niongee na pointi nyingi sana za kuongea. Umeona alichokiongea dada, bonge la pointi. Ndugu yangu, ngoja niambie kitu kimoja. Unaona kuna wanangu fulani ambao sasa hivi nimetaka nipande nao, nakuja nao live. Hata baadaye kidogo sasa hivi wana issue, lakini baadaye wanaweza wakaja wakakaa chini wakasikiliza nondo. Ngoja niambie kitu kimoja ndugu. Mimi sasa hivi cha kwanza, unajua nimekuja muda nikatoka, nikuja muda nikaendelea na issue zangu. Kwanza mimi sasa hivi nikuta nondo nyingi sana mimi natoka, ngoja niambie sio kweli. Nikuta nondo nyingi sana, mtu anaongea nondo nyingi sana. Mimi sasa hivi nitakuwa natoka. Nitakuwa singi. Yaani umeona alichokiongea huyo hapa? Kaenda kwenye point. Wanangu, ngoja niambie kitu kimoja. Tuweke nondo ndogo sana, muda ushaisha. Ngoja niambie issue moja. Muda ushaisha. Mange ameongea point ambayo mimi mwenyewe nimemuelewa sana juzi. Alisema hivi, hizi porojo ambazo tunapiga live bila kuwashawishi wananchi ni porojo, zitabaki kuwa porojo, hazitaleta effect. Yaani sisi tutapiga makelele hata miaka 100 na serikali itazidi kutudharau endapo tutakuwa tunapiga makelele live hayana effect mtaani. Ni porojo. Yaani hizi tunazofanya sisi ni porojo kama hazina effect mtaani. Yaani hata Mange juzi kaongea amesema jamani, serikali haiogopi wanaharakati, inaogopa wanaharakati kushawishi watu mtaani. Yaani movement zifike mtaani. Ndio kitu ambacho sasa hivi inabidi tukifanye, movement zifike mtaani. Tuhakikishe kile tunagawana majukumu. Yaani tusije kupiga porojo, hazitasaidia chochote. Wewe umeona juzi baada ya vipeperushi kuzagazagaa kidogo, serikali ishaanza kuongea issue ya vipeperushi mtaani, serikali ishaanza, umeona tayari ishaenda viral, kila mtu ashajua polisi, umeona polisi juzi vitu zungumzia issue ishaenda viral. Maana ilikuwa imesaidia watu walivyoenda mtaani kwa vipeperushi, imesaidia. Hatutaki nondo za nyingi sasa hivi. Sasa wewe unaambia mtu, unakuja unaniambia eti maisha magumu sasa hivi, hizo nondo za kazi gani ndugu yangu sasa hivi? Mtu anaenda kwenye live ya watu eti wanabishana hoja eti hebu tubishane hivi CCM tupeane hoja ili tushindane kwa hoja. Hatuna muda sasa hivi kubishana hoja. Unabishana na mtu toka mwaka jana tushaongea hivi vitu. Kama mtu sasa hivi hajaelimika elimiki tena tuachane naye. Yaani tupotezee muda sasa hivi hatuna muda tena wa hoja. Hoja za nini? Hoja tuachie wakina Sama ambao wapo nje, wapo wanatusaidia, wanasupport wakina Monkey Map, tuachie hoja. Sisi hapa ambao tupo 122 tuna organize vipi mtaani? Tunatokaje mtaani? Issue ni moja ambayo nataka nije niongee. Point sana kubwa ambayo nataka niongee. Ngoja niambie issue moja. Mimi kama nilivyoongea juzi na jana kwa nilipata issue kidogo matatizo ya vipeperushi. Ngoja niambie issue moja. Issue ya vipeperushi sasa hivi mtaani imekuwa ngumu sana. Point ambayo nimekuja nayo sasa hivi. Imekuwa ngumu kivipi? Vipeperushi kuviprint inakuwa ni process kidogo kwa sababu hawa wajinga walichofanya wamefanya kitu kimoja. Wamefanya ujinga ambao ni wa kipumbavu. Polisi sasa hivi Kinondoni huku wameenda sehemu nyingi sana stationary, wakatoa namba zao za simu.
Wakawapa wakasema, wakaahidi hela, wakawatishia, wakafanyaje, walichowaambia wakasema, ukiona mtu yoyote kaja kuprint kipeperushi, wewe tupigie simu, tutakupa hela yote, au kama ukiprint ukitujua tutakufungia ofisi, tukafanyaje. Sasa point yangu nikaja ni hivi, muda sasa hivi ushaisha. Issue ni hivi, muda ushaisha. Mimi sasa hivi nimeprint yani Mchikichini, wewe usika mimi nimetoka Mchikichini, Mchikichini Ilala, Mchikichini. Hebu niambie, nimetoka hapa nimeenda Mchikichini. Ndio maana nikija nikawa watu wanapiga pojo na naumia. Ni pojo za nini sasa hivi? Sisi tunapata shida mtaani, mimi napiga pojo za nini? Mimi nimeenda Mchikichini mpaka kwa sababu Kinondoni watu polisi Kinondoni kote wamezagaa sasa hivi Kinondoni. Kote yani wamezagaa. Wanatishia watu station. Sasa issue ni vipi? Sasa hivi vipeperushi kama itakuwa ni ngumu, achana napo kwa sababu gani? Sasa hivi unapoenda kuprint kipeperushi kwanza, uwe makini sana. Yaani sasa hivi unachofanya nini? Chukua white paper kama hivi. Mimi leo nimechukua white paper. Nikaandika kwa mkono, maandishi makubwa kabisa mapana, nikaandika maandamano tarehe 7 makubwa hivi na hivi. Nikaenda nikapiga kopi. Kopi ni rahisi sana. Kopi haichukui muda. Maana ukifika pale, unapoenda kupiga kopi, usimpigie mtu kopi ukaona ameshika simu anaongea. Usikubali, yani usikubali ukipiga kopi ukaona mtu anaongea, usikubali kwa sababu sasa hivi washaweka watu wao station. Usikubali upige kopi ukaona mtu, lazima uwe, kama kwa sababu utaenda kwa mtu ambaye humjui. Kopi huwezi kupiga kwa mtu ambaye unamjua kwa sababu mtu anaweza kuchoma. Utaenda kwa mtu ambaye ukifika pale piga kopi umuone kabisa hapo hapo, yani mtu umuone kabisa hapo hapo anakupigia kopi. Usikubali ashike simu tu message afanye chochote kile. Wewe ukifika piga kopi kama ni 50. Ukiona anakuelesha ondoka, yani usikae hiyo sehemu. Ni hiyo simu inabidi uende hata na pikipiki. Yani kama mimi sasa hivi nimeenda na pikipiki. Ukishatoka pale unaondoka faster. Njia sasa hivi rahisi ambayo itakuwa ni rahisi sasa hivi ni ya kopi, yani vipeperushi vinachukua muda mrefu sana. Sijui labda eneo ambalo upo wewe kama ni salama, lakini kwangu mimi sasa hivi eneo vipeperushi sina tena muda huo kwa sababu tushachomeshwa mara kwanza. Yaani tulienda kupiga kopi, tulipiga t-shirt kila kitu, mtu akatufuatilia au station nayo akatufuatilia, wakakamata vitu vyetu, t-shirt zetu, kila kitu za maandamano za free Lissu nini. Tukatoka, lakini alitukamata, lakini tukafanikiwa tukashinda fresh hivi na hivi. Sasa hivi vipeperushi sasa hivi mimi nishaachana, sasa hivi sina tena formula ya vipeperushi kwa sababu inachukua muda hadi mtu achukue kompyuta print afanyaje, ni muda mrefu sana. Sasa hivi unatakiwa unaandika, unachukua tu white paper, unachukua pen ile marker pen au pen, unaandika, unaenda unapiga copy, inakuwa ni rahisi zaidi. Kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu gani? Huu ni muda sasa hivi kugawana majukumu. Hamna muda tena kuongea live, hata tusaidie chochote, tutapiga pamoja kila siku. Tunaingia watu 122. Tuna madhara gani? Kuna watu kibao mtaani hawaingii TikTok. Tukija hapa itakao tugawane majukumu. Mimi naamini wote hapa tupo, kila mtu hapa yupo mtaani. Tunakuja hapa tunagawana majukumu. Bwana Jimmy Classic, wewe utabezi Kinondoni utabandika vipeperushi. Bwana mtu fulani wewe upo Arusha utabezi utaweka vipeperushi. Ana mambo sasa hivi kuja tu ama tudiscuss wewe mtaani kwako. Sio unakuja kila siku tunasikilizana ya nini hatuna issue tena. Tushawasikiliza sana. Mimi sasa hivi simsikilizi tena mtu. Ya nini? Wewe njoo sasa hivi tuambie mtaani kwako umepata changamoto bwana. Bwana nilikuwa nabandika nikapata changamoto. Polisi ndio tunataka mambo kama hayo, kama alichoongea dada kwa tarehe 6 tunaanza, ndio mambo ya kuongea sasa hivi. Kwa tutatokaje kwa tarehe 6 kwa yani kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1 tunakaa tension. Yote kitachotokea tunaanza yani kuanzia tarehe 7 mwezi wa 7 tarehe 1 ni muda wa kuambia na kukaa tension. Yani sababu yote ambayo itatokea ya mkusanyiko wa watu tutaanzia hapo kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1. Yani ndio tunatafuta nani attention kuanzia mwezi wa 7 tarehe 1. Haya ndio mambo sasa hivi ya kukaa na kuzungumza. Sio mambo ya kukaa tu kuanza kuniambia mimi tarehe 7 nitapiga daraja nita hao ni mambo negative, yani mambo negativities ambayo hata ni ujinga. Yani unawaza kwenda Ulaya wakati hata airport kwenyewe hujafika. Yani waza kwanza mwanzo, usiwaze mwisho. Yani mambo yatatokea mbeleni. Kama tarehe 29, tarehe 29 kuna mtu alikuja live akasema nitachoma si kitu. Lakini mbona watu walichoma? Maana hivyo vitu vitatokea mbele. Tutoke tu discuss, tutafikisha vipi ujumbe wetu mtaani? Tutatokaje, tutaanzaje, tutavizia vipi? Kwa mfano ukitokea beria tutaanza vipi hawa watu? Tutavizia. Nasema hivyo kwa sababu gani? Point yangu ni moja. Ngoja niwaambie kitu moja. Mchawi ni namba. Hii issue ya kumwambia mwenzako anza sehemu yako yoyote, hiyo ni kumkamatisha. Hebu tusikamatishane. Hebu jamani, makamara moja mbele moja. Wote hapa sisi tuna nia nzuri. Hatutapenda mwenzetu yoyote tarehe 7 au tarehe ngapi apate matatizo. Unapomwambia mwenzako anza mtaani kwako popote pale, huko ni kumkamatisha. Usimwambie mtu anza mtaani, mwambie anza sehemu ambayo utaona ni safe, ni salama, kwa sababu kuna mtu mtaani kwake anaweza kukaa kwa beria. Mtu anakaa Moroko, labda Kinondoni Moroko, kuna beria, utamwambia aanze hapo hapo. Kuna mtu anakaa sehemu ni masnitch tu, yani UVCCM. Kuna mtu anakaa eneo ni UVCCM tu masnitch, utaambia aanze nao. Sasa utamchomesha, utapiga. Yani cha msingi ukiona wenzako wamepata space wameanza, njoeni mweke nguvu. Mimi ndio point yangu ambayo na kila siku
Nani? Jimmy. Jimmy.
Naam.
Samahani, tarehe 29 ulikuwepo?
Naomba nikujibu vizuri kabisa. Naomba nikujibu. Point ya kwanza, ngoja nikujibu afu utajua kwa nini nakwambia nilikuwepo. Tarehe 29 nilikuwepo, ndio maana ukizungumzia majimbo
Uliingia barabarani, yani sio kuwepo barabarani, uliingia.
Sasa basi nikujibu, ndio nakujibu basi. Ngoja nikujibu basi. Ngoja nikujibu afu utajua. Nakujibu kwa fact kabisa. Nataka nikujibu kwa fact ili muelewe.
Ukizungumzia majimbo yaliyoongoza kwa kuchomwa vituo vya polisi na vituo vya mwendokasi ni jimbo la Kinondoni. Huo ndio ukweli, yani huo ndio ukweli, hauna ubishi. Jimbo la Kinondoni ndio limeongozwa kwa kuchoma vituo vya mwendokasi, kuchoma vituo. Unajua kwa sababu gani? Sisi ndio tuliweka nguvu huko. Na unaona Kinondoni kili happen sana. Na tunafanya matukio tarehe 7, tarehe 29 hivyo ndio tutatoka tarehe ndio hiyo tushapanga tarehe 7 na tunajuana tarehe 7. Ndio hiyo ambayo nimeongea. Sisi hatujaplan toka muda kwa tutachoma nani, lakini ilitokea pale pale baada ya kufanya vurugu ndio tukaplan pale pale. Kwa hiyo tarehe 29 mimi nilikuwepo na experience kabisa tarehe 29. Na tarehe 29 watu walianza Kibo. Yaani Tanzania nzima maandamano ilianzia Kibo. Watu walianza watu wachache lakini wakapiga simu jioni muongeze namba. Baada ya watu kuongeza namba ndio wakagawanyika. Ndio watu wakaanza Mbezi kwa sababu mkishakuwa wengi maana yake nini? Mta nani watu wataona watu wapo wengi bwana shana. Wengine ataanza sehemu fulani, wengine ataanza sehemu fulani, wengine yaani tusianze kwa makundi makundi, tutakajikamisha kwa sababu gani? Ni lazima yetu yanapoanza tuende.
Jimmy, ngoja nikuclash kidogo mjeshi mwenzangu, ngoja nikuclash kidogo. Ni kweli unachokiongea, lakini strategic ya maandamano ya tarehe 7 ni tofauti na strategic ya maandamano ya tarehe 29, Mei 29. Hilo kwanza ukae ukilijua. Hilo swala la kusema kwamba kila mtu aanze mtaani kwake na kuunga mkono, hatujakubaliana hivyo, yaani hatujakubaliana hivyo kabisa, na hata hiyo Mei 29 haikufanyika hivyo. Yaani Mei 29 walichofanyikiwa wao yale maandamano mpaka sisi tukawa tunakutana sehemu moja ni ile kuzima mtandao, lakini watu wengi walikuwa wamekaa mpaka saa ngapi? Kwa sababu mimi nakwambia, mimi mwenyewe nilikuwa niko na vijana wenzangu kama wanne hivi watano, tulikuwa tunatokea hapo hapo Kinondoni na tulikaa mpaka saa 3, saa 3:30 tunasikilizia, yani kwamba bwana hata hapa Moroko au hapa Kinondoni Mkwajuni chochote, yani kuanzisha ile bara lote. Lakini baadaye ilipofika saa 4 kamili ndio tukapata kodi kwamba Ubungo maeneo ya Kimara ndo tayari kushawaka. Basi tukachukua pikipiki wote tukaenda wapi? Tukaenda Kimara. Kwa hiyo tulivyotoka Kimara, tulivyokutana wengi pale maeneo ya Kimara mpaka tunafika Ubungo pale maziwa, mpaka Ubungo pale stendi ya zamani, watu walikuwa tayari, kundi lishakuwa wengi, ndio watu wengine na sehemu nyingine Musa Anniversary. Watu wakafika pale Ubungo Sinza, tulivyofika pale Shekilango, kwa sababu kundi lishakuwa kubwa, watu ndo wakaanza kujigawa. Kama unakumbuka, kama wewe ulikuwepo kweli Moi 29, tulianza kujigawa pale nani pale Shekilango Sinza, tukasema haya, wengine wapite njia ya Tandale, wengine wapite njia hii ya nani ya Manzese, tukajigawa pale pale, wengine wakaendelea na njia moja kwa moja hii ya Morogoro Road ya kwenda kupitia nani Manzese, wengine wakarudi na hii ya Sinza, kama unakuja Sinza Lego ili uende kuikuta barabara ya Tandale ile, ndo pale tukajigawa na watu wakawa kila wakienda huko, kwa sababu ndo watu wakawa wanapigiana simu wanapeana taarifa, kila unapoenda mtaani unakuta watu tayari wako barabarani wamesimama wanaunga tela, ndo hivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo swala la kusema kwamba usubirie uende sehemu ya mbali, hapana. Mimi nachosema ni kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 toka na simu hata mbili au toka na nani filimbi, kwa sababu tutakuwa na filimbi ili kwamba lolote utakaposikia kwa karibu ulipokopo wewe ndo hapo hapo unaenda kuongeza nguvu. Kama wewe uko peke yako, kama mko wawili mtaani kwenu, labda kutoka labda Kinondoni, alafu ukaja kusikia labda Magomeni tayari watu washakutana, watu washafika 50 ngapi, basi nyie hamna haja tena muende tena sijui mpaka posta mpaka wapi, mnaenda Magomeni pale pale, mnaenda kuongeza nguvu. Ndo hapo nitaka ni kuclash. Endelea ndugu yangu.
Sawa, hiyo ni point. Hiyo point nimesahau kurekebisha kweli. Hiyo point kwa mfano mimi labda nipo Kinondoni niende Mbagani ni kipengele sana. Kwa sababu kwanza kama ukijua kwanza hiyo siku yenyewe kutakuwa na vizingiti vingi sana katikati hapa. Nilichomaanisha kwa mtu ambaye yupo karibu, yani kwa mfano umeona labda wenzako wameanzia Magomeni Moroko. Labda mimi nipo fire tu pale. Lazima nije nitie nguvu. Ukiona wenzako wameanzia labda Temeke, wewe si uko Buza, labda uko yani upo karibu, labda uko Tandika kwa ndo unapoanzia kule kule. Yani mchawi iwe namba. Kama ulivyoongea hivyo kwa tulijigawa, wengine wakaenda Shekilango, wengine tukanyoka tukaja tukakunjia Magomeni, tukaenda tukaja Kinondoni huko. Kuja ndio tukamaliza maandamano. Kwa hiyo point yangu ni hivi. Mimi nimekuelewa kuwa yani lazima mchawi namba. Kwa hiyo issue ni hivi, nilichokuwa na point ambayo nilikuwa na niongea ni kwamba hivi. Kwa mfano sasa labda kuona labda sisi tumeanzia labda Kinondoni sehemu fulani. Wewe upo karibu, unakuja unaongeza namba. Tukishakuwa wengi yani hawezi tena kudhibiti. Unajua mkishakuwa wachache ni rahisi hata kuwatawanya kufanya, lakini mkishajaa Tukishaja hapo tushashinda na tutawa expose hata watu ambao wako mkoani, watu washajaa hivi na hivi, itakuwa rahisi kwa watu. Mshakuwa wengi, sasa watu wengine hapa wataanzia Mbagala, wataanzia hapa, lakini tayari mshajaa, tayari mshaweza kuwadhibiti wale watu. Yaani kikubwa muwe mkusanyike kundi liwe yani muwe wengi. Mgesha kama unavyoona Lowassa tu. Lowassa kipindi 2015 alipochukua fomu, wataka wadhibiti ile issue ya Lowassa ya kuchukua fomu, lakini watu walivyojaa tu walichemka, walishindwa. Lowassa alivyochukua fomu Kinondoni walichemka, watu walivyojaa wengi tu walichemka kuwadhibiti. Kwa hiyo tukishakuwa wengi tu watashindwa kudhibiti. Kwa hiyo point yangu kuja nao ni hiyo. Alafu kitu kingine ni lazima tarehe 20, tarehe 7 kuwe na live ya kunani ya kuorganize watu, ni lazima, kwa sababu hata tarehe 29 watu wengi sana wanajua baada ya kuona kwenye mtandao kwa watu wapo sehemu fulani, watu ndio wakachukua. Hata yeye mwenyewe nahisi wewe mwenyewe ulijua kabisa watu wako sehemu fulani kupitia simu hiyo. Kusema eti kwa labda utapokuwa labda utapotumia simu labda utalani askari, huo ni uongo. Sababu gani? Lazima ujue wenzako wameanzia wapi. Huwezi sasa utajuaje? Utaanza kuongeza nguvu wakati hujui, kwa sababu lazima ujue, wenzangu wameanzia Morocco, Kinondoni hapo nani, Kinondoni sehemu fulani, Mkwajuni. Huwezi kujua hivi hivi kama upo mbali kidogo. Kupitia simu kuangalia mtandaoni utajua, utachukua utaenda kuongeza nguvu. Kwa hiyo ni lazima tarehe 7 tujiorganize na simu, yani lazima tujiorganize na simu. Tutumie mbinu yoyote ile tujiorganize na simu.
Sasa Jimmy, wakizima mtandao kama alivyozima Mo 29,
Hawezi kuzima kabla, yani
usiseme haiwezi, lazima kuwe na plan B. Na ndio maana tumesema plan B ni filimbi. Kwa hiyo tumesema filimbi, au ndugu yangu hujakuwepo kwenye vikao, tumesema plan B ni filimbi. Kwa hiyo yani wewe ukisikia mwenzako kapiga filimbi, wewe unatakiwa na wewe upige filimbi ili itike. Umeelewa? Yani kwamba filimbi ndo zitatufanya sisi iwe communication yetu ya mwisho kama wakizima mtandao. Yani kwamba ukisikia filimbi sehemu, na wewe jitahidi kama una filimbi unapiga na wewe filimbi, ili yule mwenzako aliyopiga filimbi anajua kumbe kuna mwenzangu huko. Umeelewa? Kwa hiyo filimbi zitasikika nyingi sana na zinaenda umbali mrefu kulingana na mtu jinsi mnavyozipuliza. Ndio hivyo. Kwa hiyo usiseme kwamba simu tu peke yake zitatumika, hapana. Tumesema kabisa kutakuwepo pia na njia nyingine ya kutumia filimbi. Filimbi zitapigwa sana tena, ikianzia ile tarehe 6, tarehe 6 usiku zitapigwa filimbi kama kutesti mitambo. Zitapigwa filimbi tarehe 6 usiku kujulikana kwamba bwana, sehemu fulani watu wako tayari hivi na hivi. Hivyo unapiga, unaenda sehemu na bodaboda unasimama unapiga filimbi mnaondoka, mnaenda sehemu mnapiga filimbi mnaondoka. Alafu zile filimbi zitapokuwa zinalia sehemu nyingi, watu watakuwa tension, watu watajua kumbe, na watu ambao tayari kodi tunazijua, mnajua kabisa watu tuko tayari hivyo. Kwa hiyo lolote linaweza kutokea, lazima mjipange kwa staili yoyote, kwa sababu wanaweza, usiseme kwamba hawawezi, wanaweza pia wakafanya hivyo, kwa sababu hii
hilo swali sawa, naomba nimalizie swala la kusupport, lakini ni asilimia 40 bro, naomba nielewe mimi yani mimi najua kabisa asilimia 40, yani hawezi wakazima kabla hakujatoka chochote. Unakumbuka hata tarehe 9 Disemba walisema tutazima kushatokea hali ishakuwa mbaya, kwa sababu ni hasara bro. Unajua unapata shilingi, unajua ukizima tu sekunde unapata hasara kiasi gani? Ni hasara kubwa, ni aibu. Yani ukizima mtandao kwanza ni aibu yani, kwa sababu kuna wageni kibao, kuna wawekezaji kibao. Yani ukizima ni aibu kwanza, kwa sababu kuna wawekezaji huko. Kwa hiyo hilo swala inakuwa ni yani asilimia 40 yani kuzima. Lakini kama ushasema kama wakizima tutatumia hiyo filimbi, lakini asilimia kubwa sana. Ndio maana 9 Desemba alisema waziri Simbachawene alisema hivi, tutazima mtandao hali ikiwa mbaya. Yaani hiyo ndio asilimia kubwa sana kama itakuwa hivyo. Point yangu ni hiyo, naomba basi kwa tushaelewana hapo. Kuna mwingine jamaa naona ka comment chini akasema kuwa ukiweka, kuna mwingine comment chini akasema ukiweka live utawapa location polisi. Hebu tumueleshe huyu mtu kuwa ile tarehe 29 tulikuwa tupo live au tupo live. Hebu mueleshe huyu mtu kuwa tarehe 29 tulikuwa live na ndio ilitujazia watu. Hebu namuonyeshe jamaa ambaye yupo chini kuwa tuweka live tarehe 29 tuliweka live na ndio itusaidie kujaza watu yani live ilienda tu watu ndio wakajaa. Yani live ndio sababisha mpaka watu wakajaa. Na unaona wakazima mtandao. Kwa nini walizima mtandao? Wewe unajua kwa nini walizima mtandao? Kwa sababu waliona watu wanajaa kupitia nani? Kwa nini walivyozima mtandao watu wakaanza kupungua? Lazima muwasiliane mzee. Mimi sio mimi sitajuaje? Lazima tu kuwe na mawasiliano ya njia ya simu kwa sababu hapa katikati njiani kuna kuwa na polisi, kuna kila kitu. Tunawasiliana, lazima tuwasiliane kwa njia ya simu. Tarehe 29 live ziliwashwa na hadi tunapita sijui Shekilango, tunapita wapi? Watu wanachukua live na watu wanapost hadi tunafika Magomeni, watu wanachukua live. Maana yake unapochukua live kuna watu ambao kwa njiani mnakuta wanajiegesha, wapo sehemu fulani, tunawasubiria hapa hapa, watu wanatoka. Wako sehemu fulani, mtu anajua watu wako sehemu fulani. Watu wanatoka wanawasubiria. Mtu hawezi kujua kama hiyo sio Mungu. Mtu hawezi kujua kama mko Magomeni, hawezi kujua, atajuaje sasa? Mdogo yani, kwa sababu kuna watu wana namba zao. Kuna watu wana namba zao, simu wapigie simu, hamwasiliani. Kodi ni nini? Kodi ni live, mnaonana, watu wanatega. Kwa sababu mshakuwa wengi mzee, hata useme tiji polisi mnapa location, mshakuwa wengi, hawezi kuwadhibiti tena. Yaani mshawasha live, mshakuwa wengi, hawezi kuwadhibiti tena. Hata waje wangapi, mshakuwa wengi, hawawezi. Kwa lazima washa live ili washawishi watu mkoani. Mkoani utajuaje mtoto washawishi vipi mkoani? Wewe bila mkoani utapiga filimbi.
Au mkoani utapiga simu. Sasa lazima waone live, waone ndio kama tarehe 29 tu waliona live, watu waliona kwenye video, watu wakaona wanajeshi, watu wakatoka. Kwa hiyo lazima tutumie simu ili tuwashawishi na watu wa mikoani, watu watoke, lazima tu na njia ya mawasiliano. Kwa hiyo kusema eti tutumie simu ni uongo, haiwezekani. Lazima tuwashawishi tu kwa simu, lazima kama ilivyokuwa tarehe 29. Iko ni kitu cha msingi cha muhimu. Mimi sitaki kuongea sana. Ila cha point yangu ni hivi, issue ya vipeperushi sasa hivi lazima tubase na issue ya vipeperushi sasa hivi. Proje sasa hivi hatutaki tena ndugu yangu. Sasa hivi hatutaki nondo za muda mrefu sana. Nondo tushapiga sana wanangu. Hatuna tena haja ya nondo sasa hivi mwanangu. Yaani sasa hivi tu discuss tu base kwa sababu tushajitolea. Kama tunaomba kujitolea, mwanangu tujitolee. Yaani kama tunaomba kuingia mtaani tujitolee. Sisi tujitolee mzee. Usiogope yani kusema sijui vipeperushi sio, yani tushaamua kujitolea tujitolee. Yaani kuanzia leo hii ninavyokuambia naanza kubandika, yani usiku naanza kubandika saa 7 saa ngapi naanza kubandika mimi hapa. Kwa hiyo ndio issue ambayo sasa hivi inabidi tugawane mzee. Street kila mtu abezi street sasa hivi mzee, tushaishi watu mwanangu. Mimi na watu wangu na wanangu shashaishi hivi na hivi tarehe 7 tunachoka. Kila mtu kwa mfano, afu kodi nyingine nao naomba niongee. Kodi nyingine naomba niongee ya muhimu sana. Mnielewe. Unajua kuna wale ambao tunasapotiana wapo upande wa pili chama chetu kile ambacho tunakisupport. Wewe naamini unapokaa mtaani kwako kuna wenzako ambao unajua kabisa chama chetu kile pale. Watumie wale kuongeza namba mzee, kwa sababu mimi mwenyewe nimetumia wengi na tunafanya sasa hivi issue hizo kwa sababu ukishatumia wale unajua ni uhakika hawezi kukusaliti. Yaani tofauti na ukitumia labda chama kingine cha kijani unajua naweza nikatumia lakini hao wenzetu ambao wako chama kingine tunakisupport.
Jimmy, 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 Jimmy.
Naam.
Naomba niwajibu hao watu ambao wanaandika hapa kuhusu swala la filimbi. Jamani, hii mikakati sio kwamba of course tunaiongelea hapa, lakini pia kuna chini ya maji kuna mikakati inaendelea mikubwa na iko very very sensitive ambayo hatuiwezi kuiongelea hapa. Kwa hiyo hilo swala la filimbi mi naweza kulijibu kwamba ki haraka haraka kwa watu ambao wako ground wanajua kesi jinsi gani filimbi na filimbi gani zinatakiwa na jinsi gani ya kupuliza hiyo filimbi. Kwa hiyo hatutaki kusema hapa, hatutaki kulopoka kusudi hao askari tumeiona hiyo pia kwamba askari nao wanaweza wakatumia filimbi, lakini askari hawatojua jinsi gani sisi filimbi tunazitumia na filimbi aina gani na jinsi gani tunazipuliza. Kwa hiyo mpaka hiyo siku itakapofika waanze kuzitafuta hizo filimbi za aina moja ambazo sisi tunazo, itachukua time, alafu wajue jinsi gani ambavyo sisi tunazipuliza hizo filimbi, itachukua pia time. So guys, don't worry about that. Msiwe na hofu hiyo. Mikakati mingine UVCCM wako wengi hapa, hatuwezi kuiongelea kiundani zaidi. Yeah.
Umeona point yangu nilikuwa naiongelea? Nilikuwa nasema hivi. Yaani kila mtu mtaani, kwenye kata, kwenye wilaya, kuna watu ambao mnajuana lazima, kama hiyo sehemu unajua fresh, mnajuana kuhusu chama. Kama nilivyokuambia kuna wenzetu upande wa pili ambao tunapambana nao. Chama chetu upande wa pili ambao tunapambana nao. Wale watu ni muhimu, lazima tushirikiane kuongeza namba. Kama mimi nilivyofanya, yani hicho kitu ambacho mimi nakifanya sasa hivi, kama hiyo vipeperushi. Mwenzangu ambaye niko nao upande wa pili tulitumia tukapeperushi sijui t-shirt, ni mtu ambaye niko naye upande wa pili. Kwa hiyo ili tuongeze nao namba ya uhakika, kwa sababu unapokuwa na wenzako wa upande wa pili unajua kabisa ni uhakika, lazima yani ni lazima kuwa na ngapi yani. Unajua kabisa hapa kama tupo labda 30 ni uhakika, kwa sababu mnajuana. Kwa sababu hii issue, ngoja niwaambie issue moja. Kitu kingine ambacho na hapa oni issue ya kubandika vipeperushi. Yaani kama unaweza hata kama mkoa wawili au mmoja au yani hata kama ni wewe mwenyewe bora ufanye mwenyewe. Yaani usimwamini mtu ndugu yangu sasa hivi kwa eti huyu unamjua tu hivi jamaa yangu yeye labda nitumtumie tukabandika hivi na hivi. Ah, sasa hivi issue ni mbaya. Mtu anaweza kuchomesha mtu, watu washapewa hela zimeoga sana mtaani za mashushushu sana. Kwa hiyo kama unaweza hata mwenyewe fanya tu. Yaani kiusalama, kwa sababu sasa hivi tunahitaji kumpoteza mtu wetu yoyote yani, kwa sababu yani inabidi tuhakikishe tunalindana yani. Kwa kama unaweza hata mwenyewe kufanya, mimi naomba ufanye yani. Kwa sababu mimi ambao ninafanya nao ndugu rafiki zangu ni wachache, alafu tunaaminiana, ni watu kabisa wa karibu, yani tumekuwa nao na wajua. Kwa hiyo kama mnajuana kabisa, mmekuwa nao mnajuana hivi na hivi, it's okay. Lakini kama watu ambao mmekutana tu hivi, bora ufanye mwenyewe hichi kitu vipeperushi, kwa sababu sasa hivi watu washamoga sana. Kwa hiyo vipeperushi kama unaweza bora ufanye, yani uwe mwenyewe ili uwe salama yani, kwa sababu unaweza ukachomeshwa, unaweza ukashangaa unabandika unafanyaje, unashangaa simu mtu anapiga simu. Kwa hiyo issue ipo hivyo. Kwa hiyo issue nyingine ambayo nilikuwa naongea ni issue ya kuongeza namba, kwa lazima tushirikiane na wenzetu upande wa pili tuongeze namba, kama point ambayo nimefanya mimi hapa kuwa nimeshikiana watu Kinondoni hivi na hivi, upande wa pili tumeongeza namba. Kwa hiyo ikawa ni uhakika kwa najua hawa wenzangu, kwa sababu tunapigana ni hicho hicho, yaani ambacho tunapigana wenzetu na sisi tunapigana hicho hicho. Kwa hiyo lazima tushirikiane, lazima tushirikiane tuongeze namba. Nimemaliza ndugu yangu, hivyo tu.
Asante Jimmy kwa
Shetani kapita. Shetani kapita.
sai kama unaongea na kama utaongea washe maiki ili itawakasha.
Naomba niongee kidogo, niweke msisitizo mmoja. Jamani,
Asante, mimi niko kwenye makelele jamani, endeleeni tu nawasikiliza.
Wakala wa kutuma na kutoa lipa namba inapatikana.
Kitu ambacho mnatakiwa kujua wanaharakati wenzangu, especially watu ambao wako ground. Naongea na watu ambao wako ground. Jamani, tuliokuwepo Mo 29, tunajua kabisa strategic zilikuwa vipi, na tuna baadhi ya strategic tumezibadilisha nyingi sana kwa sababu ya zile sitomfahamu ambazo zilitokea Mo 29. Kwa hiyo nilichokuwa nakiomba kwa wanaharakati ambao wengi mko ground ambao mnanisikiliza, jitahidi kama unajijua kabisa wewe uko tayari na uko very very ready kuwa front, basi jitahidi kinamna moja au nyingine mpaka inavyokaribia mwezi wa 7 lazima uwe tayari ushapata connection ya aina yoyote ambayo unawajua wanaharakati wenzako, unawajua watu wako sahihi ambao watapata. Mimi naamini kabisa kama ukijitoa binafsi na unaamini wewe ni mwanaharakati, basi utafika tu. Utafika sehemu ambayo utakutana na watu sahihi na wanaharakati wenzako na watu wa ukweli, bila kukutana na hao watu UVCCM chawa chawa wakakupeleka sehemu mbaya. Kwa hiyo mimi nachoomba kwamba kuna mipango mingi inaendelea chini ya maji kwa wanaharakati, hatutaki kurudia makosa yaliyotokea Mo 29, kwa sababu watu wameongelea sana swala la Beria. Jamani, tukumbuke kwamba Mo 29 pia kulikuwepo na Beria, kwa sababu yale mambo ya uaji ya kuishia tu 29 yalikuwa 30, yakaenda 31, yakaenda tarehe 1 mpaka tarehe.